Na mkitazama muda wangu ni saa 11 dakika 40. Tunaelekea katika mchezo muhimu kabisa, mchezo wa ligi kuu NBC Premier League. Kumbuka Yanga Afrika amechagua uwanja wake wa nyumbani, dimba la Chamazi Complex dhidi ya Geita Gold. Na mchezo wa kwanza ulipigwa katika dimba la CCM Kirumba, Yanga Afrika kufanikiwa kushinda na goli 1-0. Lakini leo wanasema kinarudiana hapa, kitaumana hapa. Hali unaiona ya uwanja ni mashabiki wa Yanga Afrika wakiwa wanajaribu kujipatia tiketi ili waweze kuingia hapa ndani kushuhudia mchezo huo muhimu. Lakini jana tulishuhudia katika dimba la Manungu Turiani Morogoro, Simba Sports Club wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 3-0, Baleke akiondoka na mpira, yani kwa maana hat-trick. Leo hali itakuwaje hapa ndani? Sisi sote tutakuwa mashahidi, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia Manara TV, subscribe huko YouTube, lakini pia tufollow Instagram kwa jina la Manara TV underscore ili uendelee kupata habari zote za uhakika za kimichezo. Mbele yako hapa ni David Felician, lakini nyuma ya kamera ndugu yangu Amani Ndimbo. Kila kitu kitakuendea sawa kutoka hapa katika dimba la Chamazi Complex. Naona foleni kubwa kabisa, msululu mrefu, wananchi wakiwa wanajongea mdogo mdogo kwenye geti kuu pale ili waweze kuzama ndani kushuhudia mchezo muhimu kabisa, mchezo ligi kuu NBC Premier League, Yanga Afrika akiwa mwenyeji katika dimba hili la Chamazi Complex. Kumbuka huu ni uwanja wa Azam, lakini Yanga amesema baada ya kutolewa taarifa muhimu, uwanja wa Taifa kufanyiwa marekebisho, Yanga wakichagua uwanja huu wa Chamazi kama ni uwanja wa nyumbani kwa michezo yao yote, ligi kuu, Azam Federation Cup na michezo mingine yote ambayo itakuwa ikipigwa tofauti na ile michezo ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho ambayo Yanga Afrika inashiriki. Hawa ni mashabiki wa Yanga Afrika, foleni ni kubwa, maana yake leo hapa ndani patakuwa hapatoshi. Wanahakikisha kwamba leo wanachukua alama tatu ili kuendelea kuongoza msimamo wa ligi kuu, kwani mpaka hivi sasa wao ndio vinara pale juu kileleni wakiwa na alama zao za kutosha kabisa, mnyama akifuata nyuma. Jana mnyama katika dimba la Manungu Turiani Morogoro tuliona akipata alama tatu akimfunga Mtibwa Sugar magoli matatu akifungwa na Baleke, Jean Baleke, kijana wa Kongo huyu, na kuondoka na mpira wake. Lakini namuona mwanangu akiwa na ngoma yake kubwa kabisa, naye anazama ndani hapa. Bana, hii ni Manara TV. Tunaomba endelea kufuatilia, subscribe YouTube, lakini pia follow Instagram kwa habari zote za kimichezo. Na mwanangu Amani Ndimbo, tunazama ndani sasa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu. Asante, endelea kuwa nasi mwanzo.